Sikiliza shoga yangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka unisaidie leo.
Jambo gani hilo shoga yangu?
Kuna mwanaume nimeingia naye kwenye mahusiano, nataka unisindikize kwake.
Shoga yangu, tayari ushakula vya watu peke yako. Sasa hivi unataka nikawe mtetezi wako?
Wewe acha tu shoga yangu, nimekula vitu vya watu takribani miezi miwili, lakini kila nikiitwa geto nakwepa. Hadi yule baba kachoka. Huwezi amini, jana usiku kaniambia kama sitaki kwenda kwake, bora tuachane, atafute mwanamke mwingine. Na mimi sitaki kuachika, ndio maana nimekuita hapa unisindikize.
Kwa hiyo unataka mimi nikusindikize ili iweje?
Nataka unisindikize kwa sababu najua tukiwa wawili pale hatuweza kufanya chochote. Tutapiga story tu, halafu tutaondoka zetu, na nitamwambia leo nimeenda kupajua tu.
Hivi unadhani yeye ni mjinga? Ukienda na mimi atajua tu kuwa kuna mchezo unamchezea. Wewe kama haumpendi baba wa watu, usile vitu vyake. Kumbuka wahenga walisema, mla cha mwenzie na chake uliwa. Shauri yako.
Kwa taarifa yako shoga yangu, wajinga ndio wali wao. Mimi sitoacha kula vyake, na siku atakapojua kuwa mimi nitapeli wa mapenzi nitakuwa nimeshamfilisi.
Sawa shoga yangu, kama wewe umesema, mimi ni nani nipinge? Twende.
Ndio huyu anapiga, hebu ngoja nipokee kwanza. Halo.
Bebi, mbona muda unazidi kwenda? Kwani unakuja saa ngapi?
Nakuja sasa hivi, nilikuwa namsubiria rafiki yangu Mona aje kwa sababu nilimwomba anisindikize.
Lakini bebi,
Jamani Alex, hakuna muda wa story tena, tumechelewa sana. Ngoja tuje tutazungumza tukifika.
huyu mwanamke anataka kunifanya mimi mjinga. Nimemwalika peke yake na yeye ameenda kumwalika rafiki yake. Sasa nitamnyoosha, hanijui vizuri. Karibuni sana wageni, jisikieni mpo nyumbani.
Asante sana Alex, tumekaribia.
Samahani cha usiku, naomba ukae pale, lile kochi ni kwa ajili yako.
Jamani, sikujua kumbe hili kochi ni special kwa ajili yangu.
Samahani mrembo, unaitwa nani?
Naitwa Mona.
Mimi naitwa Don Alex, nimevutiwa sana na urembo wako na pia unaonekana ni mstaarabu sana.
Asante sana shemeji.
Hapana, usiniite shemeji kwa sababu nilikuwa natafuta mwanamke wa taipu yako kwa muda mrefu sana. Hatimaye leo nimekupata.
Wewe Alex, ni dharau gani hii unanionyesha? Yaani unamtongoza shoga yangu mbele yangu?
Tafadhali cha usiku, naomba ukae kimya, siongei na wewe. Vipi mrembo, uko tayari kuwa na mimi?
Lakini cha usiku waliniambia ana mahusiano na wewe.
Mahusiano ya kula pesa zangu, kuanzia leo simtaki tena. Kwani wewe hutaki kuishi maisha mazuri na kuendesha gari zuri?
Nataka, mi nipo tayari hata sasa hivi.
Hata wewe shoga yangu unanisaliti.
Kwa huu ugumu wa maisha, hata ungekuwa wewe ungekataa.